Februari huyu hapa msafi ndo niko hapa, maji yameloa, wewe uko hapo pia mshikaji wangu. Mambo ni mengi, muda ni mchache, wanandoa inabidi mtujuze kupitia 0683 80 29 66. Nilisema kwamba mtujuze, je, ni sahihi mwanandoa kupoteza pete kwenye sehemu ambayo anasema ni tatanishi?
Ni tatanishi.
Kwa sababu kwanza picha linaanza sehemu tatanishi,
Ni wapi?
yani Nandy ilibidi kwanza atuambie sehemu tatanishi ni wapi.
Palikuwa wapi? Si mtatanishi yake. Sasa kila mtu ana tatanishi yake. Sasa tatanishi ya Nandy ni wapi? Sema nimependa jibu la mwanandoa Maimartha. Maimartha yeye anakuambia ndivyo zinavyopoteaga hivyo. Da, pole Mrs. Billnass.
Anamaanisha nini?
Huwaga zinapotea mazingira ya kutatanisha. Sasa wewe ambacho uelewi kitu gani? Mwanandoa huyu Maimartha Jesse anakuambia ndivyo zinavyopoteaga.
Yaani unapotezaje pete ya ndoa?
Kwa mazingira ya kutatanisha kama hivyo. Maimartha kaolewa. Nandy kaolewa. Nandy kapoteza pete zake. Katoa mpaka dau ya shilingi milioni 10 kwamba atapata. It's either Sonara ambaye kapelekewa ama mtu aliziokota kwenye hayo mazingira ya kutatanisha. Sasa mwanandoa Maimartha Jesse amemwambia mwenzake kwamba ndivyo zinavyopoteaga. Like ndo style ya kupotea kwa pete za ndoa.
Da.
I'm afraid. Si zangu nataka naeka kwenye pochi, I don't know. Kwa sababu sitotaka zipotee kwenye mazingira yote, yawe ya kutatanisha ama mazingira ambayo ni ya kawaida.
Yani anyway, Nandy yeye ameandikaje kwanza kwenye Instagram yake?
Yaani utaki au?
Amesemaje?
Ameandika hivi: wapenzi wangu, nimepoteza pete zangu za ndoa katika mazingira ya kutatanisha. Please, atakayeziona au kama kuona Sonara amepelekewa, naomba sana ni check kwa DM, nitatoa zawadi ya milioni 10. Pete zangu zina memory kubwa sana maishani mwangu. Afu aka slide ya pili kaweka zake picha yuko na Naya. Lengo lake ilikuwa tuangalie kidole chake kikiwa na hizo pete mbili. Alafu slide ya tatu kaweka mkono tu ukiwa na hizo pete mbili, pete zake mbili za ndoa.
Au alikutana na Nenga huko akamwambia bana, pete ziko wapi? Mbona sikuoni? Sikuoni na pete zangu mama.
Kwa Manenga ndo akamind.
Sasa kwamba unadhani anaweza kawa labda akaja tu mtandaoni kuposti vile bila kumwambia mume wake?
Au nani ndo akatafuta sababu like au alizi flash bahati mbaya, eh?
Lazima akamwambia. I don't know. The only thing ambayo tunaweza tukasema kwa sasa hivi, kama kuna mtu kweli ataziona hizo pete. Sasa shida ni kwamba hizo pete mtu anajuaje kama ni za Nandy? Lakini pia nimeona kwenye comment watu wengi wameweza kusema kwamba basi awaambie hiyo sehemu tatanishi ilikuwa ni wapi wakazitafute.
Zinakuwa na majina. Ataje labda mkoa, labda hoteli, au ataje maybe restaurant ama wapi.
Ni wapi?
Sasa atataja. Sema Luludiva amemuonea huruma.
Kasema
Amesema da, hii watu wawe loyo tu jamani. Like yani wawe watu wana mapenzi ya dhati na Nandy wampelekee. Shanielewa.
sasa ni wapi?
Mazingira tatanishi. Hajataja eneo, hajataja location, ila akasema tu kwenye mazingira tatanishi. Kwa yote ambaye ataziona kwa namna yoyote ile, it's either wewe ndio umeziokota ama kuna Sonara kapelekewa kwenda kuziyeyusha mtu apate hela zake. Basi Sonara huyo afanye mapenzi tu ya dhati, amtafute Nandy DM, amwambie, then ajichukulie zake hizo milioni 10. Ulikuwa unauliza tutazijuaje? Nilizowahi kuziona zinakuwa na majina hivi kwa ndani. Kwa mfano hii ingekuwa ndo ya uchumba ama ya ndoa, hapa panakuwa panaandikwa jina.
Zinakuwa zimeandikwa jina la kibiashara au jina la kuzaliwa?
Mara nyingi inakuwa majina ya kuzaliwa. Sasa sijajua wao waliandika Nandy na Billnass ama waliandikaje. Ila mara nyingi huwa anakuwa majina. Kwa mfano kama Nandy angeandikwa Faustin, Faustina. Sio tunaelewana eh? Huwa zinaandikwa kwa kujulikana kama ni za kwake, majina huwa yanakuwepo pale. Sema kimbembe likiandikwa
Kwani mtu akipoteza pete ya ndoa anaweza akaachwa?
itategemeana na mimi mwenyewe kama nimuelewa. It's either mazingira hayo tatanishi zilizopotea pete walikuwa wote, ama kulikuwa kuna shahidi ambaye ni kweli tulikuwa naye na zikapotea. Ila kuna wanaume kama maybe wewe ambaye wewe huelewi. Mimi nimekuona huelewi.
Sema pete si amevaa kidoleni, kwenye kidole.
Kwenye kidole. Kuna muda unavua.
Inapoteaje yani kwenye kidole?
Kuna muda unavua utataka upake mafuta vizuri, unajua zile maybe alikuwa hataki
Kwa alikuwa anapakia mafuta wapi?
Ndo kwenye mazingira hayo tatanishi.
Jamani, ya Kaisari tumwachie Kaisari. Maana ukiingia ndani unaweza kukutana na mambo mengine mazito. Anyways, yote atakayeiona jamani amrudishie Nandy.
Amrudishie. Unajua ni kumbukumbu fulani nzuri sana hizo. Na kuna
Au sema ngoja nisimpigie Nandy, nitamchanganya.
usimpige sasa hivi, sasa hivi anaumia. Sasa hivi yuko kwenye machungu.
Nitamchanganya.
Msaada tulompatia hapo kwa announce like atakayepata mpelekee unamtosha.
Da.
Kwa sasa hivi usimpigie.
For sure. Nimeona watu wengi kwenye comment pale wanasema ulimsearch vizuri Yami anavyoondoka.
Ah jamani.
Asa Yami sana usikaje jamani.
Afu sasa mbona taarifa imetoka sasa hivi?
Pete ya ndoa katika binti kapelekea wapi?
Sema kwa sababu ile ina thamani ile, unajua eh?
Ah, madini yale.
Ndio mambo ya kuvalishana pete ina thamani ya milioni 200.
Yeah.
So poa. Anyways, washikaji zangu bado tuko kwenye off air, mambo ni mengi, muda ni mchache. Nimekwambia kuna mambo mengi yanaendelea.
Yes.
Ukizungumzia mfano kibongobongo, moja ya vitu ambavyo nimekutana navyo, uweza amini, nimekutana na clip moja niliiposti, niliweka Insta story ya Bella Kombo akiwa anacheza wimbo fulani hivi.
Wapi?
By the way, niliipenda ile video. Na unajua Bella Kombo mimi ni favorite wangu, namkubali kichizi.
Even me, even me.
Napenda uimbaji wake, napenda the way ambavyo anajieka. Yaani unajua ukimtazama Bella Kombo una feel kwamba kumbe wokovu ndo huu.
Wokovu sio mateso, wokovu sio shida.
Yani nilipenda hii video hii.
We, afu alikuwa akapendeza kweli.
Mtumishi alikuwa anafanya mambo yake.
We.
Napenda tattoo yake ile nini.
Jamani. Sasa
Bella Kombo. Napenda ile ngoma yake ile ya mbona kama naota yale ametenda.
kama nao yale ametenda ye.
That's my favorite song.
Mbona mimi napenda ile utamwambia nini ukimwona. Unajua ni ya kwake ile, kamshirikisha yule dada Mkenya bila shaka.
Noma sana.
Of course anafanya poa sana Bella Kombo.
For sure. Si ndio?
Bella Kombo historically hakuanzia huku.
Alianza kwenye muziki wa kidunia.
Ehe, secular, anaita secular music, hakuanzia huku kusema kweli.
Si ndio?
Tunapendaga watu ambao wanashuhuda kama hizi wao wanazizungumzia hadharani ili kuokoa wengine ambao pengine wanajihisi wako sahihi kumbe wanakosea, ama wanajihisi wanakosea kumbe wako sahihi. Bella Kombo alishia kufanya kazi kadhaa za sanaa ya muziki wa secular ikiwamo ngoma ya mshikaji wangu Nikki Mbishi inaitwa Sauti ya Jogoo. Kuna sauti yake mule unajua eh?
Ndio.
Ehe, sasa kuna siku aliwahi kulalamika Roma akasema kwamba hawa wasanii wa gospel tukitaka tuwatumie kwenye kazi zetu wanatuzingua, yani wanatukimbia, like hawataki kutuona, wanaona kama sisi watenda dhambi fulani hivi Promax. Sasa Bella Kombo ashaikuwa huko, tukatamani kujua ikitokea kama kuna msanii yoyote wa secular sasa hivi anatamani kufanya naye kazi ya sanaa ya muziki, maybe kuinspire watu na vitu kama hivyo, hapo atakubali? Na pia tusimulie moment wakati inafanyika ile Sauti ya Jogoo na Nikki Mbishi ilikuwaje?
Anasema sasa hivi nimeamua tu kumtumikia Mungu, hivyo siwezi kufanya. Of course kuna watu wanaulizaga, lakini nishawajibu siwezi kufanya. Hapana, yani anything secular siwezi kufanya. Ilikuwa kawaida tu, hata kukumbuka sikumbuki, ni muda mrefu zaidi ya miaka 10 sasa, sikumbuki moment kwa kweli, ila nilifanya ni zamani.
Kama kitabu cha Luka mlango wa 18 mstari wa 2 kinasema, akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapo simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu, na Mungu je, hatawapita haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Asante. Isaya 1 mstari wa 18 unasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu.
Ndiyo.
Can I get amen?
Amen. Vitu vingi sana, chupa moja limenyoka sana, mashavu mengi sana kwa Forex, anazidi kupata nafasi hizo ambazo ako nazo. Though natamani Forex nimuone akipewa chupa jingine la underground yoyote, alinyooshe liwe nyoke kweli kweli, kwa sababu watu wengi wamekuwa wanadai kwamba anabebwa na Diamond Platnumz, lakini pia ile nafasi ambayo alikuwa nayo Kenny back in the days ndo ako nayo yeye.
Kaichukua yeye.
That's why nowadays pia Kenny anaonekana kama amekuwa mtepe mtepe hivi, yani kama kuna vitu fulani hivi.
Ame drop fulani hivi.
It seems like kibongo bongo ukipewa machupa mengi na Diamond hivi ndo unaonekana wewe hatari.
Unanyanyuka, una raise.
Yani wewe noma yani.
Sema kuna siku tuko napiga story hapa ukasema hivi hawa wasanii underground wanaogopa kuwapa collab masanii giant kama Diamond Platnumz kwa kuhofia budget ambazo washikaji zetu watadai. Like sawa, nataka kufanya audio na wewe, video yangu mimi nataka igharamikie maybe milioni 500 and stuff.
Mfukoni.
Mopao nikamwaza, nikawa nasubiri sana nione chupa ya Salama.
Ndio.
Maana ngoma ni ya kwake. Ameweza ku afford gharama kama hizo ambazo maybe Diamond angezitaka. Of course nimeona Sema kuna kitu natamani kujua kutoka kwa director Forex. Like wakati wa utengenezaji wa ile video kuna kitu gani behind ambacho sisi hatukijui, so that tunaweza tukakijua then tukaanzia hapo kudiscuss gharama and stuff.
Si ndio? Bana Forex tuambie bana.
Atuambie.
Tulishamaliza kushoot video. Tulishamaliza kushoot video, lakini Diamond aliomba ongeze baadhi ya scene. Tuliongeza ile scene ya hospitali. Yeah, nafikiri ndio kitu ambacho Watanzania hawafahamu, lakini yeah, kitu ambacho Watanzania hawafahamu, lakini video ilikuwa imeisha na tulishoot ile video iko ndani na kama miezi miwili nyuma. Yeah. Na kwa maono yangu, kwa sababu video tulishashuti miezi miwili nyuma, so ilipotoka audio nafikiri kuna kitu aliona Watanzania walipoipokea audio, kuna kama mwanzo ilikuwa kama kinyamwezi sana video, kwa hiyo wakataka kama sini fulani ya kishamba. Kwa hiyo ndo fikiria ile sini ya hospitali kwamba iwe kama umetoka kupokea majibu kwamba una ugonjwa wowote. Kwa hiyo ndo tukaiongeza ile sini ili iongeze uswahili kidogo. Yeah.
Anasema kabisa kwamba ilibidi video irudiwe tena.
Kile kipande cha hospitali kile kimerudiwa zaidi ya mara moja, that's why kikatokea kikawa kikali vile.
Si ndio?
What I like from Diamond ni kwamba hachukulii vitu poa poa, na nielewa zile, haijalishi kashirikishwa ama hajashirikishwa, lakini when it comes kwenye kufanya vitu kwa ukubwa anafanya kweli kweli. Tuliona vile ambavyo ameipa promo audio ya Salama, na tunaona vile ambavyo kwenye video ya Salama pia amefanya mauaji makubwa sana kwenye muziki. Nikisema mauaji kafanya poa jamani.
Si ndio?
Kafanya very very good kusema kweli. Sasa yeye ilikuwa ndio chanzo cha kurudia ile scene. Ni kutaka tu kitu kizuri kwa msanii mwenzake na kwenye kazi ambayo naye yupo, which is sio rahisi sana kwa wasanii wengine kufanya upendo kaa huo, like turudie scene kwa sababu hii haijakaa poa ili mwanetu asogee mbele.
Si ndio?
Imagine.
Si ndio?
Oya.
Mambo ni mengi, muda ni mchache. Bana, nikusimulia story au tuenzetu tukaanze sala pili la Planet Bongo?
Kama ni fupi nisimulie, kama ndefu tuanze sala pili kwanza.
Nikusimulia story eh?
Nisimulie.
Sawa basi, story yangu inamhusu jamaa mmoja alikuwa anaitwa Johnny.
Johnny.
Huyu Johnny huyu alikuwa ni jamaa fulani maarufu kichizi hapo nchi za Nigeria pale.
All right.
Sasa pale Nigeria pale kuna wauni wengi, unajua wajanja wajanja wengi wa mitandaoni nini. Yule John alikuwa ni mcheza kamari. Unajua eh? Afu jamaa alikuwa na hela kichizi. Sasa mamlaka za mapato za Nigeria ikabidi zimfuate mchizi kumwambia, bwana wewe unaonekana una hela nyingi sana, unazitoa wapi?
Johnny. Twao.
Sijui unaelewa?
All right.
Mbona hatuoni kama labda una biashara unafanya, hatukuoni ukiwa na chanzo chochote cha mapato ambacho kinakuingizia, na sisi tukawa kama serikali ya Nigeria tukawa tunaokota. Jamaa akamwambia mimi kazi yangu, walivyomuita kumuhoji sasa, alikuwa ameenda yeye na mwanasheria wake.
Ah, Johnny na mwanasheria.
Alienda si alivyoitwa kwa akaenda yeye na mwanasheria wake. Jamaa ana hela hatari vipi? Kwa jamaa alipofika pale kwenye kuhojiwa, akasema mimi kazi kubwa nayoifanya, mimi nacheza kamari.
Kwa maana kwa kizungu ndo betting. Kikiwa kizungu kinakuwa kama kilaini fulani.
Kasino, mambo ya makasino hivi.
Ah, okay.
Ehe, kamari. Akamwambia ah. Akasema mfano kama hapa mimi na wewe tupo hapa, tunaweza tukacheza kamari hapa hapa tupo ofisini hapo.
Anamwambia polisi, anamwambia wale watu wa maafisa nini wa mapato wa kule.
Watu wa mamlaka ofisini kwao kule. Akamwambia kwa mfano kama hapa mimi naweza nikakwambia mimi hapa tulivyo tunaangaliana, naweza nikala jicho langu huku tunaangaliana hapa, kama unabisha tuweke milioni milioni.
Jicho akala yeye.
Ye, jicho lake yani yale macho mawili yale akalichukua jicho la, yani jicho la John mwenyewe akalichukua akalila.
Akalila.
Yule afisa akabisha.
Tuweke milioni milioni.
Akasema tuweke milioni milioni. Wakaweka milioni milioni. John akachukua jicho lake bandia moja akalita. Kumbe jamaa anawekaga macho bandia. Kwa kuna lila lake afu kuna la bandia. Kwa akatoa lile jicho akatoa kalila afu akalirudishia. Yule afisa akaanza kushangaa. Ah, milioni imeenda hapo.
Ah, bwana.
Akamwambia kwa mfano kama hapa naweza nikabeti kingine tukaweka tukacheza hapa kama kamari hapa hapa, nikuonyeshe tofauti kwenye hiki chumba ambacho tupo sisi, yani kile chumba ambacho walikuwepo nje kuna chumba kingine afu pana dustbin. Akamwambia naweza nikasimama hapa juu ya meza yako nikakojoa mkojo ukafika kile chumba cha nje kule bila kumwagika hapa chini, ukaingia kwenye dustbin moja kwa moja.
Ukaingia kwenye dustbin. John huyo.
Yule afisa akabisha, akamwambia sasa hii weka milioni 5 na mimi naweka milioni 5.
Weka milioni nyingine. Okay.
Afisa akasema sawa. John akapanda juu ya meza pale, akakojoa chumba kizima, mkojo haukufika kile chumba cha nje kile. Akakojolea ofisi nzima pale. Alipokojoa ofisi nzima, yule mwanasheria wake akasimama, akagonga meza, da, kuda deki.
Umeshindwa.
Yule afisa akawa anashangilia, yes! Si kwamba jamaa kashinda milioni 5, jamaa kashinda kukojolea kule kwenye dustbin.
Akachukua 10 hizo milioni 10.
Yule mwanasheria aliposimama akasema, da! Kuda deki. Yule jamaa afisa akamwambia, nini? Akamwambia wakati nakuja na John Alinambeje? Mimi naenda kule kwenye ile ofisi ya wale mamlaka ya mapato ya Nigeria.
Nigeria.
Nikifika kule yule afisa mimi nitakojolea ofisi yake yote afu atakuwa anashangilia.
Ha?
Kwa tulibeti tukaweka milioni 50 50.
Ai ai.
John Kiboko.